Na riziki mara nyingi kitajwa riziki watu wanadhani ni pesa, kwa sababu ndio kinachotamaniwa na kila mtu. Lakini afya unayopewa ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kakupa siha na afya, jambo kubwa sana, kubwa, hailinganishwi na hiyo mali. Ukawa kwenye siha na afya hailinganishwi na mali. Ukitaka kujua thamani yake iondoke kwako siha, ikawa wewe ni mgonjwa, kila maradhi, kullu da'in lahu da, kwa kila maradhi ni yake mtu. Kitaja hawa yeye yumo, kitaja hawa yeye yumo, kitaja wale yeye yumo. Anaishi kwenye hali ngumu sana mtu wa namna hii, hakuna kitu kitakuwa na raha kwake. Sasa kwanza muhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu dhahiri, lakini katika mambo makubwa ni imani, katika riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala na al-ilmu. Ilmu ni riziki, Allah anaigawa kwa waja wake kwa namna anavyotaka. Yule kapewa kidogo, yule katulia kwenye kibakuli, yule kwenye kikombe, yule hivi, yule akunjuliwa, yule apewa wadi. Ilmu ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maarifa nafahamu kabla ya mambo ya kula na kunywa, Hayo ni mingine yanakuja, apewa yoyote. Sasa wakati mwingine maisha yanaweza kuwa magumu, au pengine maisha yakafunguka ukapata kule kula, lakini si kwa ajili yako, pengine kwa sababu ya watoto ulionao, Allah akakukunjulia. Alikuwa usingepata, pengine ukaa siku mbili bila ya kula, kwa namna wewe ulivyo, akakuruzuku kwa sababu ya dhuafa. Sawa? Kile ukiwakunjulia na wewe Allah akukunjulia. Hiyo ndivyo ilivyo. Wewe angalia maisha ya watu wanaotawassaa katika familia zao. Kile ukitawassaa Allah kufungulia, ukifungua na kukufungulia hivyo hivyo, ile namna utakayoishi ala hasabi hikmatihi. Ukibana na Allah akubania, ukibana ubania hivyo hivyo, kwa sababu si wabana riziki, Allah naye akubania. Sasa atawaruzuku kwa njia nyingine. Siku moja nilieleza, Ibn al-Qayyim ameeleza maneno, mimi sikumbuki kwa mahali gani, siku nyingi sana, lakini narudia na kila mara najaribu kuifikiria kwa mahali gani, hata ile ibara nimeisahau, kuonyesha fadhila za Allah katika riziki. Kuna ndege fulani hivi hawa al-uqabu, kipungu hawa, nadhani ni kipungu. Kuna ndege anaitwa kipungu, huwa anakwenda juu sana mpaka anapotea kwenye macho ya watu. Angeenda juu kipungu hafikiri mbinguni. Si msemo wa Kiswahili, sio methali, msemo methali hiyo. Angeenda juu kipungu hafikii mbinguni, anakwenda juu sana. Katika tabia zake alivyokuwa nazo huyu ndege, akishataga akishatotoa yale mayai, wale watoto wana harufu fulani, alafu wana rangi tofauti na yake, vile vifaranga vidogo kabisa, hata havijafumbua macho. Yule mama yao anawasaliti, anawakimbia. Na ndege hutegemea chakula kutoka kwa mama yao, anakwenda kuchukua mahali, anawaletea, anawalisha watoto wake mpaka wanapokuwa wanapotoa mbao. Lakini ndege huyu kwa tabia yake anawakimbia wale watoto. Huyo wakimbia wanao watakula. Basi yule ndege akikimbia, wale watoto wanabaki peke yao. Wale wana harufu fulani, kuna wadudu wanakuja pale, wanawazunguka wale, wanajaa pale. Sasa hao wadudu ndio vitamini bora kabisa ya hao ndege hao. Kwa hiyo wanawala wale, wanawala tu, wale wanazidi kuja tu. Allah atoa harufu, wale wanakuja tu, wanakuja tu, wale wanakula mpaka wanapata nguvu, wanatoa mbawa, wanasimama. Angalia Allah alivyokuwa Karim, Razzaq dhul quwwati almatin kwa waja wake. Viumbe dhaifu vimekaa katika al-ush, hakuna mtu anayejua habari zao, pengine juu ya mti huko au kwenye jabali huko, lakini daima maisha yao yako namna hiyo wanapokuwa wadogo, na Allah anawaletea riziki, yasuqu alaihim rizq mpaka pale pale. Sasa wewe usikate tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe jua tu kwamba kile kiasi unachokipata ni kwa vile inavyohukumia hikma yake Allah, Kwako wewe amechunga mambo mengi sana kwako. Angekukunjulia riziki wewe una tabu, wewe ungesumbua wewe, watu wangepata tabu. Wewe akupa kidogo kidogo tabu hii ya kununua kilo ya sukari imeisha, tap robo kilo, ta nusu kilo, hivyo hivyo hivyo, ili utulizane, akili yako itulie, uhangaike kwenye jambo moja. Lakini zikifunguka hivi kwako, wewe una tabu sana. Hamjawaona watu, mtu ana kigari chake mkweche, afungua mziki, bu, bu, bu. Huyu angepata V8. Ingekuwa sana je V8 pale iko nalo, eh? Ana gari ya kisawa sawa, atembelea platinum si nini, singekuwa balaa katika hii dunia jamani. Kwa hiyo Allah hutoa kidogo kidogo hivi. Kwa gari chako mkweche, ushinda hata kufunga madirisha, madirisha ya vioo vipande, lakini fujo fujo mtaani. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard,